Mtazamaji wa runinga ya Undugu popote ulipo siku hii ya Alhamisi ambayo ni ya tarehe 26 mwezi Disemba mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, ni siku ambayo tunaita Boxing Day. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufurahia msimu huu wa Krismasi ukiwa maeneo gani nchini? Nami niweza kududa studioni kwa ajili yako ni kupashe taarifa ibuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Jina langu ni Fredrick Wambua, tunaye mfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye ni Priscilla Mwangi. Kumbuka ya kwamba una fursa ya kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata kwa njia safi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine, lakini kabla ya kupata taarifa hizi kwa njia ya kina, na tuweze kupata kiamsha hamu. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja akanusha madai ya polisi kuhusika na utekaji nyara.
Hence, I demand that Mr. Mohamed Ibrahim Amin, the Director of Criminal Investigations, and Mr. Douglas Kanja Kirocho, the Inspector General of the National Police Service, come clean on the abductions and unconditionally release Mr. Kibet immediately.
Wajane 30 kutoka kaunti ya Machakos watunukiwa na vyakula msimu huu wa Krismasi.
Kuwa nikitarajia hata nimeona Mungu. Na niko na jambo la kusema asante kwa hii kanisa juu wametuonea neema sisi kama wajane, wakaonelea watujali kwa huu wakati.
Mamia ya Wakenya na watalii wa Afrika Mombasa kwa sherehe za Krismasi.
Sababu kama mnavyoona watu ni wengi, wamekuja kwa wingi. Tofauti iko ni ya kwamba tofauti na mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana at least uchumi ulikuwa hujafinyika sana, lakini huu uchumi kadri siku zinaenda unaendelea kuwa mgumu.
Lakini
Na tutakujuza jinsi kaunti ya Embu inanuia kufufua utalii katika hifadhi ya wanyamapori ya Mwea.
In partnership with the Kenya Wildlife Service, we're in partnership with A Thousand Lenses to open up Embu County to the world. Visit Embu County.
Naam, karibu tena tuweze kuandamana moja kwa moja hadi tamati ya taarifa hizi. Mpenzi mtazamaji, ni kupashe taarifa kwa kina yakiwemo makala maalum ya matukio ya mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, tuanze na taarifa ifuatayo. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amekanusha madai kuwa idara ya polisi imehusika na utekaji nyara. Kanja akisema kuwa hakuna yeyote yule aliyeripotiwa kutoweka amezuiliwa katika vituo vya polisi. Haya yakijiri, idara ya mahakama na seneta wa Busia Okiya Omtatah na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakishtumu matukio hayo. Tazama. Baada ya viongozi wengi kupaza sauti zao wakiitaka idara ya polisi kutoa majibu kuhusiana na visa vya utekaji nyara vinavyoendelea kuongezeka kila kuchao, hasa kwa vijana ambao wanaonekana kuupinga uongozi wa Rais William Ruto. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amekanusha madai kuwa maafisa wa polisi wanahusika popote na utekaji nyara na hakuna vituo vya polisi vinavyowazuilia walioripotiwa kutekwa nyara. Matukio haya yakijiri, seneta wa Busia Okiya Omtatah amemtaka Inspekta Jenerali na pia mkurugenzi mkuu wa DCI kutoa majibu kamili ya kutekwa nyara kwa Gideon Kibet, Bernard Kavuli, Peter Moteti na pia Billy Mwangi anaosema kuwa walitekwa na maafisa wa kitengo cha DCI.
It's now clear to me that the white Subaru vehicle in issue with communication gadgets mounted on its roof belongs to the Directorate of Criminal Investigations, which owns similar vehicles, and that it was trailing Mr. Kibet. That's what has now come to unfold to me. Hence, I demand that Mr. Mohamed Ibrahim Amin, the Director of Criminal Investigations, and Mr. Douglas Kanja Kirocho, the Inspector General of the National Police Service, come clean on the abductions And unconditionally release Mr. Kibet immediately. I also demand that they take similar action regarding the abductions of Messrs. Billy Mwangi, Peter Muteti, and Bernard Kavuli, and Mr. Kibet's brother, who were also abducted under the watch of the two police bosses.
Katika waraka wake, Douglas Kanja amesema kuwa taifa la Kenya lina uhuru wa kuzungumza, akiwataka Wakenya kusita kueneza taarifa za uongo na kuripoti mtu yeyote anayehofiwa kutoweka, huku akisema kuwa halmashauri ya IPOA inaendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na visa hivi. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka maeneo ya pwani pia yameshinikiza Inspekta Mkuu Douglas Kanja kujiuzulu kwa kushindwa kudhibiti visa hivi, wakiweka wazi kuwa maafisa ndio wanapaswa kuimarisha usalama, ila wamegeuka kuwa watekaji nyara.
Mingi tumeona visa ambapo watu wanachukuliwa, na tukienda katika mitandao ya NTSA, yale magari ambayo yamehusika haya, details zao hazipatikani, na mara nyingi tumeona ni polisi wakifanya kama hilo, wakifanya jambo kama hilo.
Currently, the police making a statement and using malicious words shows that they are threatening Kenyans. We had the president saying last week that parents should protect their children and teach their children on how to talk. Then immediately over 7 people have already disappeared in less than 7 days.
The police are no longer in charge of what is happening in this country. What they are telling us is that Kenya has become Haiti, and that gangs have now taken over, and that they are the ones who are abducting people left, right and center. So with this admission, we expect nothing short of the IG's resignation, because he has clearly showed Kenyans that he is not in charge.
Aidha, idara ya mahakama nchini imekemea matukio hayo ya utekaji nyara, ikiweka wazi kuwa visa hivi havina nafasi na vinahatarisha haki za wananchi, na kuitaka idara ya usalama kufuata sheria na pia kulinda haki na uhuru wa wananchi. Na mpenzi mtazamaji, tukiachia taarifa hiyo, tunaangazia taarifa nyingine. Wajane 30 kutoka eneo la Mua, kaunti ya Machakos, wametunukiwa na chakula cha Krismasi kutoka kwa kanisa la Life Celebration Center. Wengi wao akiwemo Margaret Mbolu akidokeza kuwa walihisi kuwa wamekumbukwa, kwani mara nyingi huwa hawapati nafasi adimu kama hii nyakati za Krismasi. Aidha, wamelalama kutokana na madai ya kupokonywa ardhi na kufurushwa kutoka maeneo yao ya kuishi. Ni taarifa ambayo umeandaliwa na Mary Kyalo.
Ni tabasamu kwa wajane 30 kutoka eneo la Mua katika kaunti ya Machakos baada ya wao kutunukiwa na vyakula katika msimu huu wa Krismasi na kanisa la Life Celebration Center. Wajane hawa walikuwa wamehudhuria ibada ya maombi bila kujua wangepata zawadi zile.
Hata sikuwa nikitarajia, hata nimeona Mungu. Na niko na jambo la kusema asante kwa hii kanisa juu wametuonea neema sisi kama wajane, wakaonelea watujali kwa huu wakati. Pata chakula, ninafurahia juu nitakula na familia yangu na hatutaona kaa hakukuwa na sikukuu kama familia zile zingine.
Margaret Mbolu, mmoja kati ya waliopokea zawadi zile, alidokeza kuwa wakati mwingi wajane kutoka maeneo hayo wanapitia changamoto nyingi, ikiwemo kutengwa na jamii na kutopata michango inayotolewa kwao. Sabina Ngui, mjane mwingine, akiongeza kuwa wajane pia wanapitia changamoto za kupokonywa ardhi yao na kufurushwa katika maeneo yao ya kuishi.
Sisi kama wajane tunapitia mengi, acheni niwaambie, tunapitia mengi, hata mengine ya kulia. Saa zingine tunanyanyaswa na watu wa boma.
Nimeona challenge sana ya wajane ya kwamba wanafinyiliwa na hata na wale mandugu za mabwana zao ambao waliachwa. Kwa hivyo unakuta huyo mama tu amejifungia kwa nyumba yake, amejichukia pamoja na wale watoto, na unakuta hao ndugu zao badala wawapee sikukuu, wanataka kuwapokonya mashamba na mali ambao waliachiwa na mabwana zao.
Hawa kina mama kwa kweli, vile wengi ni wazee, wengine ni wa makamu, wako na watoto, lakini kwa kuwa wao hawajaingia kwa dini sana, wameingia njia zingine za maisha.
Kunywa madawa ya kulevya, kunywa pombe, ambao hizo hata mtu hataendelea akiwa anakunywa vitu kama hizo.
Mhubiri Daniel Maweu akisema kuwa vijana wengi wamewasahau wazazi wao ambao ni wajane na wakongwe na kuwaacha wakipigana na changamoto zote peke yao. Akitoa wito kwa jamii kuungana na kumaliza dawa za kulevya katika eneo hilo ili vijana warudi nyumbani na kuwasaidia wazazi wao.
Kwa hivyo niseme ya kwamba wacha siku hii ya sikukuu iwe siku ya kumwabudu Mungu na isikuwe siku ya kutumia mihadarati, kutumia ndawa. We say no to drugs.
Hawa wengine huwa na changamoto mingi, wengine hawana watoto wa kuwasaidia, hata ikiwa wako wanaweza kuwa wameingia kwa kama kunywa pombe, ye hata hajui leo ni siku gani na hajui hata mzazi amefurahia namna gani.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na tukisalia na haya ya Krismasi ni kwamba mamia ya Wakenya na watalii wamefurika kaunti ya Mombasa kwa sherehe za Krismasi, japo visa 10 vimeripotiwa kwa watoto kupotea walipokuwa wakiogelea, huku wazazi wakiraiwa kuwachunga watoto wao hasa wanapoingia majini. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir akishikilia kuwa hawataruhusu mtu yeyote kuogelea mida ya usiku kwa sababu za kiusalama.
Kwa sababu kama mnavyoona watu ni wengi, wamekuja kwa wingi. Tofauti iko ni ya kwamba tofauti na mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana at least uchumi ulikuwa hujafinyika sana, lakini huu uchumi kadri siku zinaenda unaendelea kuwa mgumu.
Lakini changamoto ni kwamba wazazi wengi sahihi wanapoteza watoto. Takriban kama watoto 10 wametangaziwa katika ofisi yetu ya Red Cross hapa katika maeneo ya Bamburi Public Beach. Kuhimiza kwangu mimi ni wazazi wawe na umakini kulingana na watoto, kwa sababu watu ni wingi na watoto ndio ambao wanaingia kwenye ufuo wa bahari, wanaogelea kule na mama wamekaa. Kwa hivyo ni wazazi wawe na umakini wa kuangalia watoto wao.
Na tumeleta watoto, kuna farasi wanajienjoy huku, kuna ma merry go round.
Kwa kweli it's so amazing na it's enjoyable, and plus the weather pia is so good. Kuna vitu mingi za ku, yeah, there are a lot of activities going on here and actually it's really merry.
Tunasema pia usalama uko sawa, lakini ikifika ile jioni ama tuseme usiku hauko sawa, kwa sababu wale wanaokuja kujivijali huku, hii ni beach, ni public beach. Wale wanaokuja kujivijali huku, kama jana usiku watu wamekuwa ambushed na polisi vitengo tofauti, na wengine wakalaladani, hata mtu ametoka nyumbani na familia yake.
Mombasa is welcome to all. As you can see, lively. Hata mkipita hapo usiku mataa zinawaka. Of course, we don't allow people to swim in public beaches at night for their own safety.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa inanipea fursa fupi ya kuweza kuzamia, nitachepuka na taarifa zaidi. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, nambari ambayo unaiona kwenye runinga yako. Mpenzi mtazamaji, tuarifu unaendelea kusherehekea msimu huu wa Krismasi ukiwa maeneo gani nchini? Usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size Photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Sasa ni kupashe makala maalum ya matukio ya mwaka 2024. Kwa mara ya kwanza siasa za Kenya katika mwaka 2024 zilichukua mkondo tofauti na kushuhudia kubanduliwa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua chini ya katiba ya mwaka 2020 mwaka wa 2010 kunradhi. Kabla ya matukio hayo kufanyika, viongozi hao akiwemo Rais Ruto walishirikiana kwa pamoja kwa muda wa miaka 2, lakini nyufa zao zikazidi kupanuka zaidi, utofauti wa kisiasa ukishuhudiwa miongoni mwao na hata kupelekea Gachagua kutimuliwa mamlakani. Tazama.
Kuanzia saa hii tumesema hivi, kama sio Rigathi Gachagua hakuna kesi.
Mapambano ya ni nani atakayechukua wadhifa wa mgombea mwenza wa aliyekuwa naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2022 kilizua tumbo joto miongoni mwa viongozi na pia wafuasi wake. Ni mchakato uliokawia usiku kucha katika makao ya naibu rais mtaani Karen jijini Nairobi. Katika juhudi za kujaza nafasi hiyo, baadhi ya wagombea tajika kwa wakati huo wakiwa ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, naibu wa sasa Profesa Kithure Kindiki, aliyekuwa mbunge wa Mathira kwa wakati huo Rigathi Gachagua, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, Justin Muturi miongoni mwa wengine. Baada ya mazungumzo ya kina na pia kupiga kura za maoni na viongozi wa UDA, kinyang'anyiro hicho kikaachiwa farasi wawili ambao ni Rigathi Gachagua na pia Profesa Kithure Kindiki. Lakini inaaminika kuwa hata baada ya viongozi hao kupiga kura kwa mara nyingine, Profesa Kithure Kindiki aliibuka kidedea na kumpiku Rigathi Gachagua. Lakini baada ya shinikizo kutoka kwa Rais Ruto, baadaye Rigathi akachaguliwa na kuchukua wadhifa huo, jambo ambalo lilimfanya Kindiki kutohudhuria hafla ya kumtangaza mgombea mwenza wa Ruto.
I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
The trust and confidence you have shown in me is a privilege, and I'll do my very best to live up to those expectations. Thank you, Your Excellency. I will not let you down. I will not let the Hustler Nation down. I will not let the people of Kenya down.
Nyota ya Rigathi ilianza kung'aa kwa wakati huo, huku akionekana mtetezi mkali wa Rais Ruto na hata kumrushia Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga cheche za maneno na kuuzua umaarufu zaidi, ingawa kunao waliokosa imani naye hata kabla ya uchaguzi mkuu. Masala yaliyomfanya Rais Ruto kumchukua Rigathi ni kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa kuliko Kindiki na hata kuwa na utajiri kukidhi kampeni zao.
Bottom, bottom, bottom.
Rais wetu tunakupenda, tulikuchagua, tulikufa na wewe. We have been loyal to you and we are still loyal to you. We support you and we love you. But Mr. President, loyalty is not transferable. We have been loyal to you as a person. We have supported you as a person. We have loved you as a person. You cannot transfer our loyalty from you to a third party. You cannot transfer our support to you to a third party. And for clarity and avoidance of doubt, Mr. President, you cannot transfer our loyalty to Raila Odinga. It is not possible.
Safari yake Rigathi ilikumbwa na kesi nyingi za ufisadi mahakamani, jambo alilosema kama vita za kisiasa. Hata hivyo, William Ruto aliahidi kumtodhulumu naibu wake ikiwa wangefanikiwa kuchukua usukani wa uongozi, akidokezea changamoto alizopitia katika serikali yake na Uhuru Kenyatta, lakini hilo lilibaki kitendawili.
Sisi wengine tumefungwa. Kama mimi wananishikaga Friday, wananiwachilia Monday. Hata mimi nashukuru Mungu hawakunishika jana.
Do not allow your deputy Rigathi Gachagua to be humiliated, both in character and person. Do not allow what you went through the last 5 years.
Tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022, Wakenya wakaamka mapema kupiga kura zao katika vituo mbalimbali nchini. Uchaguzi uliongozwa na tume ya uchaguzi IEBC chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati. Matokeo yaliyomiminika kutoka vituo rasmi vya IEBC na kutangazwa na Chebukati yakionyesha kuwa Rais Ruto aliibuka mshindi na zaidi ya kura milioni 7.
Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Ukali wa Rigathi Gachagua haukujificha hata wakati wa kuapishwa kwake, alipomrushia cheche za maneno Rais Uhuru Kenyatta na hata kuendeleza mtindo huo hata baada ya kuingia afisini. Tangia utofauti wake ukaanza kuibuka baina yake na Rais Ruto kwa kile alitajwa kuwa mkabila kwa kuongelelea siasa za Mlima Kenya na pia kuwarai viongozi kuwasikiza wananchi.
Hatutaki ukabila, hatutaki chuki, tunataka tuungane ndio tuweze kuwafanyia kazi watu wa taifa la Kenya.
The kind of political instability, as I said yesterday on Twitter, that they instigated on the 25th of June 2024. That is a threat, the veiled threat he intended to pass on to the people of Kenya, that he will cause political instability.
Mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya.
Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu. Wale watu wanatukana Rigathi Gachagua, si Rigathi Gachagua anatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Wananchi wapewe nafasi, walichaguana, na miaka 5 ikiisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua, hapana enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu ina shida. Mnataka mimi ninunue uoga?
Nyufa kati ya Rigathi na Rais Ruto ziliendelea kupanuka zaidi, huku siasa zake zikionekana kuipinga serikali alimokuwa ndani, hasa wakati wa maandamano ya mswada wa kifedha alipotoa taarifa tofauti na Rais Ruto jijini Mombasa. Hapo ndipo hatima yake ikaanza kupangwa na viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na viongozi wa ODM kwa madai ya ukabila, kuipinga idara ya ujasusi na hata utumizi mbaya wa mamlaka dhidi ya serikali na Rais Ruto, na baadaye kutumuliwa na bunge la kitaifa na seneti.
Where did the rain begin to beat us? Where did we stop listening to the people?
Be demonstrating before Kenyans that His Excellency Rigathi Gachagua has committed international crimes. Ground of gross misconduct, I will be able to speak to the House in a very clear manner as to what constitutes gross misconduct as interpreted by our own courts.
We are not dealing with an ordinary man. We are dealing with a black man with a very black heart.
As pursuant to Article 145(7) and 151B and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate, the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH Ceases to hold office.
Kesi iliyoamuliwa na mahakama kikamilifu baada ya kukosa kuridhika kwake.
Let us assume he's kicked out. There will be the same people who will come and say, "President, you must go."
The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2, the conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged and or set aside.
Sasa ndio tumeingia mahandaki, vita vya kisheria vimeanza na tutaweza kuonana. Aidha maamuzi haya huenda yakamalizika tukielekea mwaka wa 2027.
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Baada ya kutumuliwa mamlakani, Rigathi Gachagua anaendelea kuupata umaarufu zaidi mlimani na hata kuonekana kuikosoa serikali mara kwa mara anapohudhuria hafla za umma.
Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema wachana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka.
Ni matukio ambayo yaliwaacha Wakenya wengi vinywa wazi, hii ikiwa ni mara ya kwanza tangia kubuniwa kwa katiba ya mwaka 2010 kwa naibu wa rais aliyechaguliwa kwa tiketi ya pamoja na rais kubanduliwa mamlakani. Nikiripotia runinga ya Undugu, jina langu ni Fredrick Wambua. Na mpenzi mtazamaji, sasa ni watambue hawa wanaoendelea kutizama taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Huyu anasema anaitwa Leonard Kirigia kutoka Katani Mavoko Sub County. Asante sana Leonard. Mwamisho anasema hai Undugu si banduki hadi tamati. Anasema na watch na mke wangu Agnes na wajukuu wetu Barbara Pesh, Kelvin na mtumishi wa Mungu Pastor Makau. Anasema ni Joel Mutua akiwa maeneo ya Kwakavo. Anasema tubarikiwe sana. Asante sana Joel Mutua kutoka maeneo ya Kwakavo. Sasa tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya kaunti ya Embu imezindua mpango wa kipekee wa kufufua na kuweka hifadhi ya wanyama ya Mwea kama kituo kikubwa cha utalii nchini. Hifadhi hiyo ya wanyama na ambayo haifahamiki na wengi ipo katika eneo la Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu. Ni nyumbani kwa wanyama wengi wakiwemo tembo, pundamilia miongoni mwa wanyama wengine. Ni taarifa ambayo umeandaliwa kwa kina na Immaculate Karimi.
Serikali ya kaunti ya Embu kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali inajizatiti kufufua ubora wa hifadhi ya wanyamapori iliyoko eneo la Mbeere Kusini. Waziri wa Biashara na Utalii wa kaunti ya Embu Francis Ndwiga ameonyesha imani kwa ushirikiano huu utaweza kufufua uwezo wa hifadhi, akisifia kuwepo kwa maeneo ya kujivinjari na wanyama tofauti walioko katika hifadhi hiyo.
In terms of Mwea Game Reserve, we are blessed to have the best beaches in this place. We have different kinds of animals. We have the best elephants in their own natural habitat. We have also giraffes in this place. We have hippos, we have buffaloes, and even gazelles in this place. Beyond that, we have crocodiles, and we have very good places where you can be able to do camping and all that. And also we are trying to see how we can also engage in other programs in terms of adventures, game drive, and more important also targeting youth and even children and women to be able to enjoy their experience in Mwea Game Reserve. So we have different programs that we are going to support.
Mwenyekiti wa shirika la wakala na utalii wa Kenya, Daniel Mbugua, akishikilia kuwa ushirikiano huu utainua hadhi ya Embu kwenye ramani ya utalii ya ulimwengu.
It's a beautiful park. He has come to show us what hidden gems are in here. We have seen giraffes, we've seen gazelles, we've seen elephants. It's a beautiful place.
We this open it up. This behind me is Kamburu Dam. This is where River Tana meets with River Nithi. This is one of the hidden gems of Embu County. Waziri himself has hosted us to show us how beautiful this place is. We are in partnership with the Kenya Wildlife Service. We're in partnership with A Thousand Lenses to open up Embu County to the world. Visit Embu County. Kenya tourism has been selling Masai Mara, Mombasa, Amboseli, and Tsavo. So many places are undiscovered. What next after this? We want Kenya and the world to discover Embu County. There are so many different hidden gems in the country. We don't need to concentrate on the few that have been advertised. We want to open up the hidden gems so that people have the opportunity to travel the country and not to the crowded places, but to the places that do not have the crowds.
Mwanzilishi wa Thousand Lenses Francis Njue ameeleza kwamba hifadhi hiyo imekuwa moja ya maeneo ya utalii ambayo hayajatumika sana, akiongeza kuwa huu ni wakati mwafaka wa watalii kukumbatia utalii katika eneo hilo kwani ni tofauti na maeneo mengine.
And why we are here today is because Mwea National Reserve is one of the most hidden gems of tourism in Kenya. Few facts about Mwea National Reserve is that it's the closest place from Nairobi where you can be able to see elephants in their natural habitat. It's also another place where you can be able to see the endangered national, giraffes, the Rothschild giraffes. And it's an amazing place also with wonderful beaches like where you are right now in Kamburu. So we are promoting these unique places to open up tourism in Kenya to different areas where people can be able to visit and walk away from the traditional places where we do beach.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuzamia, niruhusu pia niweze kuwatambua hawa. Huyu anasema ni Gikonyo wa Kayole, anasema hivi: na tazama runinga ya Undugu, niko nimetulia kama njiwa. Asante sana Gikonyo kutoka maeneo ya Kayole. Wa mwisho anasema hi Freddy, ni Jacob Mondi kutoka Kadhungu. Anasema tumekupata vizuri na familia kwa ujumla, ubarikiwe sana na umesalimiwa na Pastor Mondi. Asante sana Jacob Mondi kutoka maeneo ya Kathongo. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada na fungasha virago nikizitamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, na tuweze kupatana hapo kesho siku ya Ijumaa kwenye taarifa kama hizi. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.